Mbalimbali huwa yanaibuka mara baada ya michezo kuweza kuchezwa, lakini kubwa zaidi ni mchezo ambao ulikutanisha Simba na Mashujaa FC ambapo Simba waliondoka na alama zote tatu muhimu katika huo mchezo dakika za lala salama, dakika za jioni kabisa ambazo huwa zinazungumzwa, ndipo ambapo Simba akaweza kuchukua alama zote tatu muhimu mbele ya Mashujaa, nyakati ambazo watu wengi walikuwa wameona alama moja inaenda kwa kila timu na mchezo utaisha hivyo, lakini kwenye football tunasema haijaisha hadi iishi, na ndo kitu ambacho kiliweza kujitokeza kwa kiasi kikubwa. Lakini kubwa zaidi ambaye alifanya Simba ondoke na alama tatu muhimu ni Stephane Desse Mukwala ambaye kwa kiasi kikubwa hapewi nafasi ya kuanza kunako kikosi cha Simba na kocha Fadlu Davids. Na kocha Fadlu Davids kwa kiasi kikubwa anachagua kuanza na Leonel Ateba, mshambuliaji huyu. Tunafahamu ya kwamba Stephane Desse Mukwala kipindi amesajiliwa alikutana pamoja na Fredi Michael Fungafunga, lakini baadaye Fredi ilibidi apishe mara baada ya kocha Fadlu Davids kuona bado hatoshi kunako kikosi cha Simba eneo la ushambuliaji, na akaletwa Leonel Ateba ambaye yeye ana mabao mawili hadi sasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ukitazama bado mambo hajaenda vizuri kwa upande wake hadi sasa. Simba wamecheza michezo 9 kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini nyavu zimekuwa ngumu kwa upande wake, nafasi anapata lakini utumiaji umekuwa hafifu kwa upande wake. Hivyo maswali yakaibuka, ni nani anastahili kuanza kwenye kikosi cha Simba kati ya Leonel Ateba ama Stephane Desse Mukwala? Kila mmoja anakuwa na maoni yake kwa namna ambavyo wachezaji wote wameonyesha performance katika mechi ambazo wameweza kucheza, lakini kuna muda kocha Fadlu Davids anachagua kuanza nao wote. Kuna mechi ambayo alichagua kuanza nao wote, lakini baadaye akaona haikuwa kama vile ambavyo alitarajia na akaamua kumtoa Stephane Desse Mukwala na akasalia pale Leonel Ateba kunako mchezo. Maoni yako wewe ni yapi kati ya Leonel Ateba pamoja na Stephane Desse Mukwala? Unaona nani anastahili kuanza kunako kikosi cha kwanza cha Simba hadi sasa kwa namna ambavyo umewatazama wote wawili, licha ya kwamba hadi sasa pia Stephane Desse Mukwala amefanikiwa kufunga goli, tena goli muhimu ambalo Simba walilihitaji kwa kiasi kikubwa kuondoka na alama tatu mbele ya Mashujaa FC, nyakati ambazo mambo yalionekana kuwa tayari yamekwisha kuwa magumu. Kwa upande wako tujuze, lakini kubwa tu kama hujasubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi na zaidi, uweze kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV.